Vitu vyenye sukari.
Kwani una ugonjwa wa kisukari?
Ah.
Kwa nini sasa usijala? Hebu utatupa na dustbin.
Unavyopenda sukari sasa umeona uulize. Zile dawa uliza, ulisema sijui kuna dawa zimeisha.
Ah, ile ya chai ya asubuhi na uji naona vinaisha.
Mara moja hivyo. Umetumia dawa siku ngapi?
Wiki.
Wiki hiyo imeisha.
Mimi naeka nini?
Au kuambiwa vipimo.
Kaniambia kijiko.
Hata hivyo haiwezekani. Kitu gani umepata na nafuu?
Kitu ambacho nimepata nafuu. Naona mwili sasa hivi yani sio kama mwanzo, nilikuwa najisikia vibaya sana.
Vibaya sana nini na nini?
Yaani najisikia kuchoka. Nilikuwa yaani muda wote natamani tu nilale. Ila sasa hivi na kazi nafanya, niko tu vizuri, mwili uko vizuri.
Sasa hivi unafanya kazi gani nyuma ambayo ulikuwa huwezi kuifanya?
Za nyumbani tu usafi.
Ambayo kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kuzifanya.
Ulikuwa mdhaifu yani, si ndio?
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze
Siku ya sita.
Siku ya 6. Watu wanaangalia kwa siku 7.
Siku 7.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Group O.
Oh. Kitu gani utajifunza kutokea umekuwa negative?
Nitatulia kwa kweli.
Utatulia. Kutulia kuna maanisha nini mtu anaposema nitatulia?
Nitakuwa sihangaiki na wanaume.
Kwa tatizo liko kwa wanaume. Haliko sehemu nyingine.
Ndio.
Tatizo lipo kwa wanaume, halipo sehemu nyingine. Kitu gani umejifunza ndani ya siku 6 ambao ukikaa hivi unasema bwana, nimejifunza kitu fulani kutokana na hali uliokuwa nayo na nafuu ulioipata kwa muda wa siku 6?
Yaani daktari, nimejifunza tu vitu vingi, maana hadi ilinikwamisha kazi nikawa sifanyi, yani nimekaa
Kazi gani ulikuwa ufanye?
hizi kazi za ndani nilikuwa nisifanyi.
Kazi yoyote nilikuwa siwezi kufanya, ni mwili ulizofika sana.